Rahmatun kulluhu wa hazmun wa azmun wa waqar wa ismatun wa hayau. Leo sauti imekataa kidogo. Ya dha qalbin sururuhu qad tawala bihabibin amma lana manawala. Jalla man sharafa alwujuda binurin ghamara alkun. Uling'ara ulimwengu wote, umeng'ara kwa ajili ya Mtume. Bahjatan wa jamala. Vita kubwa. Mimi ninamwachia ndugu yangu huyu bwana hummalizi.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Hivi sasa Indonesia, Malaysia, Amerika ya kusini na kaskazini na nchi zote, huwezi kuamini sasa hivi nchi kama Ufaransa ina Waislamu milioni karibu 20, na makanisa yanavunjwa, inajengwa misikiti. Hii yote ni nuru ya Mtume Muhammad. Kazi kubwa aliyoifanya, alimjenga mwanadamu ndio akapata dunia hii. Na sisi wote tunakusanyika kumswalia na kumsifu, na mambo mengine yanapatikana, mambo ya kheri kwa kazi ile aliyoifanya sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kila mmoja kati yetu ajipambe kwa tabia hizo za Bwana Mtume Muhammad. Tumeambiwa wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hakika yeye ni rehma kwa viumbe wote. Amekaa siku moja, akaja yule ngamia akainamisha kichwa mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliponyanyua kichwa, Mtume akasema, huyu ngamia anashtaki, bwana wake anambebesha mizigo kuliko chochote, anaofanya hivi ameogopa Mwenyezi Mungu. Huu shahidi wazi mpaka wanyama. Akasema, hii mifupa mnaiona hii, msifanyie haja juu yake, baadhi yake ni chakula cha ndugu zenu majini. Rahmatan lil alamin. Vile vile kaja yule ndege anaitwa tongwa wengine, akazunguka kichwa cha Mtume Muhammad hivi anazunguka. Mtume kainamisha na asikia lugha zote, akasema huyu anashtaki, kuna mtu amechukua makinda yake, anaochukua makinda yake amrudishie sasa hivi. Salla ala rasulillah. Kwa hivyo ni rehma katika kila sekta, sehemu zote. Akasema mimi natamani nikutane na ndugu zangu. Wakamuuliza masahaba, sisi si ndugu zako? Akamwambia, nyinyi masahaba zangu, ndugu zangu watakwisha, watakuja mwisho wa dunia, watanipenda, watataka kuniona, ndio sisi. Mtume alitamani ayaone haya maulidi tuliokuwa nayo, ajue. Alisema wakati huo, natamani niwaone ndugu zangu. Naam, anasema mmoja kati yao atatamani atoe mali yake yote ili amuone Muhammad bin Abdullah. Kwa hivi muda hautoshi, tunasema kuna huquq al-khamsa, wanasema wanazuoni haki tano za binadamu hawakuleta wa Europa, kaleta Mtume Muhammad. Kuna haki ya ilmu, kuna haki ya kukaa nchi yote, kuna haki ya kufanya kazi za halali, kuna haki ya dini, kuna haki mbalimbali. Hii mnasema demokrasia. Ama huu uchaguzi, maana ninachukua mimi ruusi aqlam, vichwa vya habari tu.
Alofundisha uchaguzi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa akisimama watu wakija kumpa mkono ndo wanampa nguvu. Alivyokufa akaja Siddiq radhiallahu anhu akachagua kamati. Alipokuja Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar karibu ya kufa, akajiona hali yake si nzuri, kama mnaojua hadithi ndefu, kachomwa jambia, akasema jamani, chagueni kamati ya uchaguzi watu sita. Nakwambieni ya mambo hakuanzisha Wafaransa na Waingereza, kaanzisha Mtume Muhammad. Utawala wake ni mfumo mzima wa maisha ya binadamu. Kamati ya watu sita, alafu mchaguane, ndo akachaguliwa Sayyidina Uthman bin Affan. Kamtuma Sayyidina Muadh bin Jabal Yaman, kamtuma Sayyidina Ali Yaman ya juu, kamtuma Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari. Wawe ni magavana na ni watawala. Uislamu si swala tano peke yake, bali swala tano na jamii na utawala na uchumi. Kaanzisha mashirika mbalimbali ya shirkatu mudharaba, sharkat inan na mashirika mbali mbali. Kaanzisha Baitul Mali, ndio benki Madina. Nitasema mangapi eh? Ndio maana yule mshairi akisema rahmatun kulluhu wa hazmun wa azmun wa waqar wa ismatun wa hayau. Leo sauti imekataa kidogo. Ya dha qalbin sururuhu qad tawala bihabibin amma lana manawala jalla man sharafa alwujuda binurin ghamara alkun. Uling'ara ulimwengu wote, umeng'ara kwa ajili ya Mtume bahjatan wa jamala. Vita kubwa. Mimi ninamwachia ndugu yangu huyu bwana, hummalizi Bwana Mtume, hummalizi. Yule mwisho anasema alikuja Abdullah Abbas bin Abdul Muttalib akamwambia, na wiki sijakuona, naufuata uso wako kuuangalia tu basi, lakini sitosheki, ni kusifu japo kidogo, ni tabaruku. Akamwambia, nisifu na meno yako hayataanguka maisha yako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.